Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi kwenye mkoa huu wa Mwanza yanakwenda vizuri, na sio mkoa wa Mwanza tu, kwa sababu hapa tutakuwa na mikoa karibu mitano ya jirani, Mara na mikoa mingine ya jirani hapa tutakayoshiriki. Maandalizi yanakwenda vizuri. Tunahamasisha wananchi wote ambao wangependa kuja kuhudhuria ratiba ya hapa kwenye uwanja wetu, angalau wakianza kuingia mapema kuanzia hata saa 10 alfajiri itatusaidia sana. Tungependa waingie mapema sana, wakae, watulie, waanze kuvuta moyo wa subira kusudi tukamilishe ratiba ya kumpokea hayati baba yetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunatarajia mpaka saa 2 mwili unaweza kuwa umeshaingia hapa Mwanza tayari. Natoka hapo ratiba nyingine zote zitakuwa zimeanza. Lakini kazi kubwa ndani ya uwanja itakuwa ni dua, tutamwombea madhehebu yote yapata nafasi. Tutakuwa na hotuba za viongozi wetu wakuu ambao tutakuwa nao hapa, lakini vile vile viongozi wetu wa dini, nimesema dua itakuwa ni viongozi wetu wa dini wa madhehebu mbalimbali, lakini tutapata nafasi pia ya wananchi kupata fursa ya kuaga mwili kwa utaratibu utakaokuwa umeandaliwa. Lakini niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, maandalizi hapa Mwanza yamekamilika kwa 100%. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na usalama. Mwili unapotoka Zanzibar usafiri salama, wale wote wanaotoka kwenye mikoa ya jirani wanaokuja hapa wasafiri salama, na kila mtu afike hapa salama, na hiyo kazi tuifanye vizuri. Mimi nimeingia kwenye uwanja huu leo, nakumbuka sherehe za uhuru za mwisho tumezifanya hapa tukiwa naye, inasikitisha, lakini tunakumbuka alivyofurahi siku ile na wananchi wa mkoa wa Mwanza, yani ilikuwa ni kitu kizuri sana. Tunakumbuka alivyotuongoza wakati wa maafa kwenye kivuko kule Ukerewe. Kwa hiyo sisi viongozi wake tunakumbuka mengi jinsi tulivyofanya naye kazi, lakini kumbe alikuwa anatufundisha namna ya kufanya atakapokuwa hayupo. Hekima, busara, uzalendo alitujenga, kufia chama, kufia nchi, kufia taifa, kufia Watanzania, kufanya kila kitu kwa manufaa ya taifa hili na kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika kila jambo, na kila jambo lina mpango wake.